Kwa majina naitwa Engineer Elnema William Msuya. Ni msimamizi wa mradi wa ujenzi wa kiwanda chetu cha kufundishia kwa ajili ya Chuo cha Ufundi Arusha. Kama tunavyoona kwenye mradi wetu kwa sasa hivi tumefikia kwenye hatua ya erection, na erection tumeanza na zile main structure ambazo ni column, beam na roof structure. Kama tulivyoongea mwanzoni ni kwamba ujenzi huu unatumia prefab structure ambayo kwa kitaalamu tunaita modular construction. Kama mnavyoona hapa tulipofikia sasa hivi tuna wiki ya tatu toka tumeanza kufanya erection, lakini tumeshafikia hatua kubwa kidogo. Kwa hiyo faida nyingi ambazo zinapatikana kwenye modular construction au prefab construction ni kwamba kwanza inatumia muda mfupi sana wa kufanya erection tofauti na ujenzi wetu wa kawaida. Tungekuwa tunajenga kwa kutumia zege, ina maana inabidi tusubiri zege ikomae ndio tuweze kuweka stage nyingine. Kwa hiyo kwenye column, kwenye slabu na kwenye beam zote ilikuwa ni lazima isubiri zege ikomae ndio tuende hatua inayofuata. Lakini kwa kutumia hii modular construction kazi zote zinaweza kufanyika kwa wakati mmoja, hatuna muda wa kupoteza katika kutekeleza miradi. Lakini faida nyingine ya pili ni kwamba idadi ya wataalamu wanaotumika site au mafundi wanaohitajika site ni wachache. Ukiangalia kwenye mradi wetu hapa tunao wataalamu wakuu watatu. Tunaye technician ambaye ametoka Austria, ni mtaalamu kwa ajili ya erection ya hizo structure ambazo zimekuja, lakini tunaye mtaalamu wa pili ambaye ni project manager mwenye expertise ya kusimamia miradi ambaye tunaye mtaalamu anaitwa Mr. Asif ametoka India. Lakini mtaalamu wa tatu ambaye yuko hapa site ni mimi kama civil engineer ambaye ninasimama kwa upande wa client na upande wa beneficiary kama clerk of work na site supervisor. Kwa hiyo technical expert ambao tuko site ni watatu tu mpaka sasa hivi. Wengine wote ni wale laborer na operators ambao wanaweza kuoperate mashine na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba aina hii ya miradi inapunguza sana labor content kwenye upande wa human requirements. Na faida nyingine ya tatu ni kwamba inatumia equipments kwa asilimia kubwa, ambayo tukiangalia kwa uhalisi kwa upande mwingine inakuwa ni disadvantage pale tunaposema ya kwamba tunahitaji kuajiri vijana wengi. Inapunguza idadi ya ajira, lakini inaongeza efficiency ya kazi, kwa maana ya kwamba kazi inafanyika kwa haraka, kwa muda mfupi na kwa usahihi zaidi. Advantage nyingine kubwa ya aina hii ya ujenzi ni pale ambapo design inahitaji kuwa na accuracy ya 100%, kwa sababu tunaona kwamba kila kitu ambacho kinatumika kujenga au kuimplement mradi kama huu kimetengenezwa kutoka kiwandani, na kiwanda chenyewe uzalishaji umefanyika Austria, installation inakuja kufanyika Tanzania. Kwa hiyo kama kuna makosa kwenye design na specification, installation inakwama. Kwa maana hiyo tunaona ya kwamba disadvantage kubwa ni kwamba inahitaji very high accuracy na decision making wakati wa kufanya design ili iweze kuendana na uhalisia wa kile ambacho kimedesigniwa. Baada ya kukamilisha kufanya framework, kitakachofuata ni kuinstall slabu, ni kufanya ufungaji wa slabu na paa, ambayo hiyo kazi tunategemea itaanza tarehe 26 mwezi huu wa 6, kuanza kufunga paa na kuanza kufunga jamvi la ghorofa ya kwanza. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania, watumishi wa Chuo cha Ufundi Arusha na wanafunzi wa Chuo cha Ufundi Arusha kuendelea kujifunza. Kwa hatua hii tuliofikia ni nzuri na itawasaidia sana kuweza kuendelea kupata ujuzi stahiki unaoendana na ile teknolojia ambayo tunaitoa katika taasisi zetu na kwenye mifumo yetu ya elimu. Nawashukuru sana.